Hii ni sehemu ya pili. Simulizi yetu inaitwa Roho. Mtunzi anaitwa Amani Kigoye. Nambari zake ni 0766 416 862. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Na kujuza tu simulizi hii yote ya Roho ipo kwenye application ya SMX app ambayo sasa hivi unaweza kufungua application hiyo na kusikiliza mwendelezo wote kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho ya simulizi hii ya Roho. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya kwanza tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo Bwana Saganda alikuwa amempelekea mjomba wake Ngola ni kile kitabu aweze kukipitia pia, na alikuwa anashangaa sana mjomba kuona kwamba Saganda eti haelewi Kiswahili ambacho kilikuwa kimeandikwa, na Saganda alikuwa anasema kwamba ile lugha kwake haikuwa Kiswahili. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya pili. Hii inaitwa Roho. Mjomba alishakuguna tu na huku alikuwa anafunika kile kitabu na kisha kukiweka chini na macho alikuwa ameyatazamisha kwangu tu. Naomba nisikilize nikwambie Saganda, hiki kitabu kinaelezea maisha yako ya baadaye ambayo bado hujayafikia. Maisha yangu ya baadaye kivipi tena mjomba? Na ni kwa nini nyinyi tu ndo mnaweza kukisoma alafu mimi nashindwa? Inawezekana vipi wakati kinaelezea maisha yangu mjomba? Sasa naanza kupata picha kamili. Mjomba alizungumza pale kwa akiwa anatafakari jambo fulani hivi. Ni kitu gani tena mjomba? Kuna kitu ambacho lazima tufanye, la sivyo wewe pia tunakupoteza kama tulivyowapoteza ndugu zako. Alizungumza pale mjomba huku akiwa ananyanyua kile kitabu na kisha kutaka kuingia nacho ndani. Sasa mjomba, nakwenda nacho wapi hicho kitabu? Wewe nenda. Lakini hicho kitabu wewe niachie mimi, mimi nitajua kitu gani cha kufanya. Mjomba alizungumza pale huku akiwa anaingia ndani mwake tu. Sawa basi, jioni njema mjomba, mimi ngoja niende nyumbani. Haya, lakini kumbuka kwamba hutakiwi kumwambia mtu yoyote kama hiki kitabu umeniachia mimi. Yaani hata mama yako hutakiwi kabisa kumwambia. Hata mama mjomba? Nilimuuliza pale kwa mshangao kweli kweli. Ndio. Na alafu kesho nitakwambia ni kwa nini nimekwambia hivi leo. Alizungumza pale mjomba kisha kaingia ndani kwake tu. Ilifika usiku nikiwa natoka kuoga ili kusudi niende nikale kwa ajili ya kujiandaa na kulala. Nikajikuta nikiwa nasimama mara baada ya kuingia tu ndani, nilikutana na mgongo wa yule mtu aliyefungwa minyororo mwili mzima, na huku mikono yake ilikuwa imewekwa juu ya mbao na damu zilikuwa zinamvuja kila kona ya mwili wake. Nilibaki tu nimesimama na huku nilikuwa namshangaa tu usoni yule mtu ambaye alikuwa amesimama vile vile tu kwa kunipatia mgongo na kichwa chake alikuwa amekiinamisha chini. Naomba niambie wewe ni nani? Nikajikaza na kisha kumuuliza vile. Hauna haja ya kunijua mimi ni nani Saganda. Na wakati siku sio nyingi tunaweza kuonana na kuzungumza mengi sana mimi pamoja na wewe. Tutakutana? Ndio. Tutakutana, na ndio maana nilituma nikuletee kile kitabu kwa sababu mimi nilishindwa kazi ambayo nilitumwa. Hata sikuelewi kabisa unazungumzia kitu gani. Hauwezi kunielewa Saganda. Lakini upaswi kukiacha kile kitabu popote ambapo wewe unakwenda. Alipomaliza kuzungumza vile kile kitabu nikakiona juu ya meza. Nilibaki nikiwa nashangaa tu kwa sababu kile kitabu nilikuwa nimekiacha nyumbani kwa mjomba. Sasa iwaje kinafika tena nyumbani kwangu muda ule? Najua inashangaza sana kwa macho yako na akili zako za kawaida, lakini ndio imewezekana sasa, na kitabu hicho hapo nimeamua kukurudishia. Alizungumza vile ule mtu na kisha alipotea kama alivyopotea wakati wa mchana ambapo alikuwa amenitokea pia. Vipi tena mwenzetu? Alisikika mke wangu akiwa ananiuliza pale na huku alikuwa ametenga chakula mezani. Hamna kitu mke wangu. Nilimjibu tu vile nilikuwa namtazama usoni kuona kama alikuwa ameweza kukiona kile kitabu kilichokuwa pale mezani. Mbona kama hauko sawa, vipi tena? Hata kabla sijamaliza kauli yangu, mara mlango ukasikika unagongwa kwa nguvu na sauti ya mjomba ikiniita ikasikika. Mjomba Ngolani huyo? Mke wangu alizungumza vile huku akiwa ananitazama mimi usoni. Kuna tatizo gani sijui huko? Mfungulie sasa mlango kusudi tujue. Akiwa anataka kunyanyuka nilimpatia ishara ya kutulia na akae kwenye kiti, na kisha niligeuka mimi na kwenda kufungua mlango. Ili tunafungua mlango, mjomba kaingia kwa fujo mpaka ndani na huku alikuwa na hema kwa fujo kweli kweli na kunitumbulia macho tu.
Mjomba, mjomba vipi, kuna tatizo gani? Mke wangu alimuuliza pale mjomba, na uko naye pia alikuwa na hamaki kweli kweli. Saganda, Saganda, kile sio kitabu kabisa mwanangu, alizungumza vile mjomba, na uko alikuwa anaendelea kuhema kwa fujo vile vile. Kitabu? Kitabu gani tena jamani? Mke wangu aliuliza vile huku akiwa anatutazama hali ya kuwa kitabu kilikuwa mezani karibia kabisa na mkono wake. Niliguna tu vile huku niko namtazama mke wangu na kisha mjomba. Nilimtazama tena mke wangu usoni na kisha nikakitazama kile kitabu ambacho kilikuwa mezani karibu yake mke wangu. Niligundua mke wangu alikuwa hajakiona kile kitabu. Ikabidi sasa nitoe ishara kusudi mjomba aache kuzungumzia zile habari za kitabu. Wewe unataka nisiseme kwa sababu gani? Unataka litoke jambo kubwa zaidi ndio niseme au? Sikuwa na jinsi. Ikabidi niende mpaka mezani na kisha kukichukua kile kitabu. Ile tu na kinyanyua ndipo mke wangu aliweza kukiona kile kitabu na kubaki akiwa ananishangaa tu na kumshangaa mjomba. Hicho kitabu sasa kimetokea wapi? Mbona sikuwa nakiona kabla hapo mezani? Sino aliuliza vile huku akiwa anakishangaa tu na kile kitabu. Wewe, kimefikaje huko hicho kitabu? Mjomba aliuliza vile na huku alikuwa anakishangaa kile kitabu kwa uoga kweli kweli. Yaani kinachokustaajabisha wewe ndo hicho hicho ambacho kinanistaajabisha na mimi. Jinsi unavyoshangaa wewe na mimi ndo hivyo hivyo pia nashangaa. Saganda, hebu tuende kwanza kwa mama yako. Mjomba alizungumza pale huku akiwa anataka kufungua mlango. Mjomba, usiku huu? Nilimuuliza vile mjomba, na huko nilikuwa najitazama katika mwili wangu na kujikuta nilikuwa nimejifunga taulo tu. Jiandae haraka tuende kwa mama. Mke wangu naye alizungumza vile. Sasa hivi lakini ni usiku jamani. Unatakiwa ubaki nyumbani mke wangu. Nani abaki nyumbani na mauzauza haya? Tunakwenda wote mpaka kwa mama, na kama kuniacha basi naomba ukaniacha kule kwa mama na sio hapa. Mwache tu twende naye mjomba. Mjomba alizungumza vile kwa akiwa ameushikilia mlango na kutoka nje. Mke wangu aliingia chumbani na kisha kwenda kumbeba mtoto, na mimi nilimfuata nyuma na kuanza kuvaa nguo haraka haraka. Mwisho wa siku wote tukajikuta tuko njiani kuelekea nyumbani kwa mama. Hakuna aliyetaka kuzungumza na mwenzake na hakuna hata mmoja aliyejua mwenzake alikuwa anawaza kitu gani. Nikiwa na kitabu changu mkononi huku mke wangu alikuwa pembeni yangu, alikuwa anajaribu kufunga kitenge ambacho alikuwa amembebea mtoto. Hazikupita hata nusu saa tukawa tumeshafika nyumbani kwa mama. Ndugu wote walitoka nje, na kwa vile ndugu wote walikuwa wanaishi katika eneo moja, basi ikawa ni rahisi kwao kujumuika na sisi mahali pale. Jamani, hapa hakuna cha kusubiria tena. Itabidi tumtafute mtaalamu tu. Mama mdogo alizungumza pale huku akiwa anakitazama kile kitabu ambacho nilikuwa nimekishika mimi. Masharti ya mila zetu hutakiwi kabisa kwenda kwa mganga usiku. Labda itokee usiku umekukuta huko huko ukiwa kwa mganga ndio unaweza kueleza shida yako. Lakini hutakiwi kabisa kutoka nyumbani usiku kwenda kwa mganga. Bibi mzaa mama naye pia alizungumza pale huku akiwa amesimama na fimbo yake ikiwa mkononi tu. Mama, yani kwa kizaza cha hiki kitabu, naomba leo mila iwekwe pembeni twende tu kwa mganga. Maana hapa hawezi kulalika kabisa hapa. Mjomba alizungumza pale huku akiwa anatokwa jasho kweli kweli. He, mwanayo, mbona unataka kuwa karutete hapa kijijini? Bibi alimuuliza pale mtoto wake ambaye ndiye mjomba kwangu. Kaka, hebu kuwa mpole. Sasa wewe mtoto wa kiume kabisa kama unachanganyikiwa hivyo, na sisi watoto wa kike tutafanyaje? Mama alimuuliza pale kaka yake. Nadhani hamjajua kasheshe hicho kitabu kabisa. Na laiti mngekuwa mnajua hata msingepingana kabisa na mimi kwamba sasa hivi tuende kwa mganga. Sino mwanangu, hebu tuende ukalale ndani na mjukuu wangu. Ndio usanenda na kakako mkalale naye. Alizungumza vile mama, na huko alikuwa anamchukua mke wangu, na mimi nilienda kwa mtoto wa baba mdogo aliyekuwa anafahamika kama Ndosa. Sawa, nyie nioneni kwamba mimi ni mjinga tu, lakini baadaye msije mkaanza kujilaumu. Mjomba aliendelea kunong'oneka vile mpaka mamake ambaye ni bibi yangu alipoamua kumchukua na kwenda kuzungumza naye pembeni. Asubuhi na mapema tuliwasili nyumbani kwa mganga aliyekuwa anafahamika kwa jina la Ngula. Alikuwa ni mganga mwenye sifa za kila aina na ndiye aliyekuwa ametufanyia dawa kwa mara ya kwanza na kutuambia kwamba kama tatizo litaendelea basi tunaweza kurudi kwake aweze kutushughulikia. Mganga Ngula alianza kufanya mambo yake kwa muda kidogo, na huku alikuwa anasaidiwa na wasaidizi wake wawili ambao hawa walikuwa wako busy tu kusogeza kila ambacho alikuwa anahitaji kwenye matibabu yangu. Mara baada ya purukushani na fujo za muda mrefu kutoka kwa mganga, mara chumba kikapoa ghafla Na watu wote walitulia, macho yote akiwa kwa mganga tu. Alikuwa anaonekana kwamba alikuwa ametoa ghafla tu na macho yake alikuwa ameyatoa kumtazama kila mmoja ambaye alikuwemo kwenye kilinge kile. Kila mmoja alianza kushikwa na wasiwasi kwa sababu hawakujua kabisa na kwa nini mganga Ngula aliamua kufanya vile. Mara baada ya kuwatazama watu wote, ndipo mwishowe akarudisha jicho kwangu na alibaki akiwa amenikazia tu macho yake, na huku alikuwa ananipigia chafya kichwani mwangu na huku alikuwa anazungusha ule usinga wake mweusi kichwani. Alifanya vile kama mara tatu na kisha alitulia. Alichukua dawa moja iliyokuwa kwenye kibuyu kimoja ambacho alikuwa amepewa na msaidizi wake. Alichukua kijiti kimoja ambacho kilikuwa kama kina damu na kisha akakichovya kwenye kile kibuyu na kukitoa. Alinikamata kichwa changu na kisha kuniinua kidevu changu na kisha akaninusisha kile kijiti kilichokuwa na ile dawa. Pale pale nilianza kuhisi kichwa changu chote kinawaka moto na kujihisi kama nilikuwa nahitaji kupiga chafya moja nzito. Hata sikuchukua muda mrefu nikajikuta niko na chafya tatu mfululizo mpaka ndugu zangu wakabaki wananishangaa tu na kunitazama kwa mshtuko. Muda ule pia nilikuwa nimewekwa katikati ya watu wote, na tena nilikuwa kwenye kaniki nyeusi ambayo hii ilikuwa imetandikwa chini, na mimi nilikuwa nimekaa juu ya kaniki ile, na mganga Ngula alikuwa amesimama mbele yangu na wale wasaidizi wake walikuwa nyuma yangu wakiendelea tu na mambo yao mengine waliokuwa wanayajua wao. Ndugu zangu walitulia tu na kuwatazama walichokuwa wanafanya juu yangu. Walikuwa nadhania kwamba nilikuwa nafanywa matibabu, maana kwa matukio yale ambayo walikuwa naona niliyokuwa nafanyiwa, waliamini kabisa kwamba hayo yalikuwa ni matibabu. Nilipomaliza kuzitimua zile chafya, ndipo mganga Ngula aliponishika kichwani na kisha kunituliza. Tulia mtoto, tulia. Nimesema kwamba tulia. Naliomba nene mwizuluku mwangula munidekele wakulu. Mganga Ngula aliendelea kuzungumza vile lugha zake ambazo alikuwa anazijua mwenyewe. Alifanikiwa kunituliza na kunifanya nitulie na kujihisi kama kuna kausingizi kanataka kunichukua hivi, lakini nilipokuwa nataka tu kulala nikajihisi nimechapwa na kitu kama fimbo jambamba mgongoni na kushtuka. Nilipomtazama mganga nilimwona akiwa amenyanyua mkono wake wa kulia uliokuwa umeshika ule usinga mweusi, kuthibitisha kwamba ndio alikuwa amenichapa katika eneo hilo la mgongo. Watu wote mle ndani walikuwa wametulia tu, na nilipomtazama mke wangu nilimwona akiwa ananitazama kwa jicho la huruma lililokuwa limejawa na huzuni kweli kweli. Mmechelewa waungwana, alisikika mganga Ngula akiwa anazungumza vile kwa sauti ya upole, na huku alikuwa kama amechoka hivi kwa kile ambacho alikuwa anakifanya kwa muda mrefu. Kwanza watu wote walitazamana, na ndipo pale mjomba alipomtazama dada yake kwa jicho la kumweleza kwamba si unaona jana nilikwambia. Mama ilimbidi tu atulie. Alikuwa anatazama mimi kwa huzuni na macho kwa mbali, alikuwa anataka kumtoka hivi. Tafadhali sana mtaalam, tunaomba utusaidie, tupo tayari kufanya lolote ili tu mwanangu apone. Mama aliamua kujikaza na kisha kuzungumza mbele ya mganga. Unadhani ni kitu gani ambacho nitafanya kwa mtoto wako kusudi kumuondoa kwenye hili janga? Swali hilo la mganga likamfanya kila mmoja agune na kuanzisha minong'ono ambayo haikuwa imetarajiwa. Hata mimi katika moyo wangu nikajikuta niko na shtusho kwa ile swali ambalo mganga alikuwa ameuliza. Nilikuwa najua kwamba sasa mwisho wangu ulikuwa umewadia. Kama mnahitaji huyu mwanenu ama ndugu yenu apone na kuepukana kabisa na ile janga, basi hatuna budi kufanya kafara kubwa ambalo litamfanya alale usingizi mzito kwa siku tatu, na ndipo sasa tuanze kumtibia kwa kuondoa hilo jini ambalo linamtesa kwa sasa. Mganga Ngula alizungumza bila kwa kujiamini kweli kweli na kwa ushupavu mkubwa. Sisi tunakusikiliza wewe mtaalamu, tuko tayari kufanya chochote kwa ajili ya mpwa wangu ili mradi tu awe sawa. Mjomba aliamua na yeye kuingilia kati vile. Sawa. Akanyanyua usinga wake na kisha kuanza kurusha rusha hewani na kuimba nyimbo zake ambazo alikuwa anazijua ye mwenyewe. Watu wote walitulia kimya kusikia kitu gani ambacho mganga atakuja kuzungumza tena mara baada ya kumaliza mambo yake. Mara baada ya dakika 10 mganga alitulia tena na kufanya kama alivyokuwa amefanya mwanzo. Aliwatazama watu wote na kisha akanitazama mimi na kuanza kuzungumza. Anahitajika ng'ombe mwekundu kwa ajili ya kafara pamoja na mbuzi wawili weusi sambamba na kondoo mwekundu mmoja. Alizungumza vile mganga na kisha kutulia akiwa ananitazama usoni. Watu wote waliokuwa pale ndani walitazamana na kumtazama mganga, lakini jicho lao la mwisho likaja kwangu mimi. Nilikuwa nimetulia tu nikiasikiliza yote ambayo mganga alikuwa anazungumza. Hilo halina shida kabisa mtaalamu. Mimi nitasimamia hayo yote uliohitaji na vitafanikiwa kabisa.
Mjomba Ngolani alizungumza vile kwa akiwa anamtazama mganga na kunitazama mimi ambaye nilikuwa namtazama yeye kwa jinsi alivyokuwa anazungumza. Basi mna siku 3 tu za kuweza kukamilisha hayo yote masharti. Lakini pili nitampatia dawa za kuweza kutuliza hayo matatizo yanayomsibu kwa sasa. Alimalizia kuzungumza vile akiwa anapokea kikaratasi cheupe kutoka kwa msaidizi wake na kisha alimkabidhi mama yangu kikaratasi kile. Hii mnatakiwa kumpatia kila siku asubuhi kabla jua halijachomoza, na muhakikishe mnamchanganyia kwenye uji mwepesi. Sawa, nimekuelewa mtaalam, mama alijibu vile na huku alikuwa anapokea ile dawa na kisha kumkabidhi mke wangu. Na hii sasa anatakiwa kuilalia wiki nzima kwenye mchago wake wa kitanda. Lakini masharti yake katika siku zote hizo 7, hatakiwi kufanya mapenzi na mke wake hata siku moja. Mganga alipozungumza vile, mama akanitazama mimi kwa msisitizo kweli kweli na kisha akamtazama mke wangu ambaye huyo alikuwa anatazama chini kama mtu aliyekuwa na aibu hivi. Nadhani mmesikia, na bahati nzuri wahusika wote mko hapa. Mama alizungumza vile na huku alikuwa anamkabidhi mke wangu ile dawa. Na baada ya siku 3 sasa mnatakiwa kuja kuchukua dawa nyingine ambayo nitamtengenezea ndani ya hizo siku 2. Mara baada ya kumaliza kupokea maelekezo na masharti hayo yote ya hizo dawa, tukaanza safari ya kuondoka kurudi nyumbani. Lakini mara baada ya kutoka kwa mganga na kupiga hatua kama 10 hivi, nikaanza kusikia kwa mbali kama kuna mtu alikuwa ananiita nyuma yangu hivi. Nilikuwa natamani sana kugeuka na nikatamani kuitika, lakini nikajikuta nilikuwa nashindwa na kujikaza. Lakini ile sauti ilikuwa inazidi kupazwa hewani na safari hii ilikuwa inaniita kwa hasira na kilio cha juu kweli kweli. Nikajikuta nilikuwa napiga hatua kama 3 hivi na kisha nikasimama, na watu walitazama na kubaki wananitazama mimi nilikuwa nataka kufanya kitu gani. Saganda, huwezi kabisa kukata hii kazi ambayo unataka kupewa. Ni lazima ukamilishe maandiko yaliyoandikwa kwenye kitabu cha roho. Hauwezi kuziacha roho za watu wasiokuwa na hatia ziendelee kuteseka, ziendelee kuteketea bila huruma huko kuzimu, wakati wewe Saganda upo. Njoo Saganda, uchukue kitabu chako kusudi uende kukamilisha maandiko. Ile sauti ilizungumza vile maneno hayo na kunifanya nisimame kuyasikiliza tu kwa umakini kweli kweli. Saganda, vipi? Mbona umesimama mwanangu, kuna kitu gani? Mama kaniuliza swali hilo kwa akiwa amenishika begani. Hapana mama, nilijibu vile na kisha kugeuka nyuma ili kutazama ni nani aliyokuwa anazungumza hayo maneno. Ile tunageuka nikakutana na mwanadada mmoja aliyevalia nguo nyeupe katika mwili mzima, na mwili wake ulikuwa unaelea hewani kama moshi mweupe hivi. Alikuwa akinifanyia ishara ya kumfuata alikokuwa anaelekea yeye hewani kwa mkono wake. Twende nyumbani baba, mama alizungumza pale kwa akiwa ananivuta kusudi tuondoke. Na ni kweli mama alifanikiwa kunivuta na tukafanikiwa kuondoka maeneo yale, na huko kila mmoja wapo alikuwa haamini kama kweli yale mambo yatakwisha ama ndio uongo wa mganga ni nafuu kwa mgonjwa. Kila mmoja alikuwa anafikiria tu. Ulikuwa na usiku sana na usiku wenye giza nene. Hewani ilikuwa ni kama kawaida. Sauti za bundi zilikuwa zinaendelea kupamba ule usiku, na tena walikuwa na ruka ruka huku na kule kama vile walikuwa wanatafuta kitu juu ya ile miti hivi. Nikajikuta niko peke yangu tu katikati ya ule msitu, ambapo katikati kulikuwa kuna barabara moja ndefu ambayo kila ambapo nilikuwa najaribu kuitazama sikuwa naweza kabisa kuiona ilikuwa imeisha wapi. Nilichokuwa nakiona mimi ilikuwa ni giza tu ambalo hili lilikuwa limetanda katikati ya ile barabara, na baadhi ya mwanga wa mbaramwezi ambayo ilikuwa inaathiriwa na ile miti iliyokuwa inaunda katika msitu ule. Hapa ni wapi? Na nimefikaje huku jamani? Nilibaki tu nilikuwa najiuliza vile, kwa sababu ilikuwa ni kama utani ama ilikuwa ni mazikaombwe kujikuta kwenye ile nyika tena kwenye giza nene kama lile ambalo lilikuwa linasindikizana na mwanga wa mbaramwezi. Nilianza kusikia sasa sauti za watu wakiwa wanalia, vilikuwa ni vilio vya kujiliza kwa kunungunika hivi, na kwa bahati mbaya zilikuwa zikisikika kila upande wa ile barabara. Na kilichokuwa kinanitia uoga zaidi ilikuwa naona giza tu na miti iliyokuwa ikitikisika kwa upepo hafifu. Upepo ulikuwa unapuliza kwenye nyika ile, na kila ambapo nilikuwa najaribu kuangaza misituni nilikuwa sioni mtu yoyote, licha kwamba nilikuwa nasikia sauti hizo za watu waliokuwa wanalia. Nikaanza kunyanyua mguu wangu wa kulia taratibu, na huko nilikuwa sasa nahisi moyo wangu unataka kupasua kifua changu kwa jinsi ulivyokuwa unadunda kwa kasi, kwa sababu nilikuwa na uoga kweli kweli muda ule. Nilianza sasa kuhisi kama kuna watu wananinyatia hivi kwa nyuma kusudi waweze kunikamata, lakini kila nilipokuwa nageuka kuwatazama sikuwa naona dalili yoyote kwamba kulikuwa na mtu. Nilisimama na ile tu nasimama, sauti zile zilikata na kukawa kimya kabisa. Nilitulia na mimi kwa muda huku nikiwa natazama kila upande wa ule msitu, Lakini pia sikuweza kuona kitu chochote kile. Wakati nikiwa nimesimama tu na ile hali ya utulivu ikiwa imetawala, mara nikasikia sauti za mabawa hewani, na niliponyanyua macho yangu nilikutana na bundi mmoja akiwa anaruka na kuhama mti mmoja na kwenda mti mwingine. Alitua kwenye mti uliokuwa unafuata, kisha akaanza kujitengeneza mabawa yake kwa madaha, na alipomaliza alianza kuzungusha kichwa chake na macho yalikuwa kwangu tu. Nilijikuta niko natazamana naye, ndipo alipoanza kulia kwa sauti, na alipokuwa analia ndipo nikaanza kusikia sauti za bundi wengine wakiruka ovyo ovyo kule hewani. Niliposema nitazame juu, ndipo nilipoona bundi wengi waliokuwa wanaruka ovyo ovyo kwenye miti, mpaka nikaanza kuhisi kama kuna kizunguzungu hivi. Wakati nahangaika kuwatazama wale bundi hewani, mara kama nikahisi kuna kitu cheupe hivi kimekatiza kwa kasi msituni kwa upande wangu wa kushoto. Ile tunayapeleka macho yangu kule ambako nilikoweza kuona kile kitu, mara nilikutana na mwanga wa mbalamwezi ukizingwa zingwa na matawi ya miti. Nilihisi kuchanganyikiwa, lakini kabla sijachanganyikiwa kabisa, kile kitu ambacho nilikuwa nimehisi kimepita ule upande wa kushoto, nikaona kikiwa kinapita tena kwa kasi kama ile upande wangu wa kulia, na tena safari hii kilikuwa kinang'aa zaidi. Nilizungusha kichwa changu na kutazama, lakini nilishindwa kabisa kushindana nacho kasi. Kilinizidi kasi na kushindwa kujua ni kwamba alikuwa ni mtu ama kilikuwa tu ni kituko kinataka kunichezea akili yangu. Wakati nikiwa nawaza hivyo, huko nyuma yangu nikaanza kusikia kama watu wengi walikuwa wananong'onezana kwa sauti za chini chini, na wakati nimewapa kisogo, mara yakaanza kuonekana macho mengi mekundu yakiwa yanafumbuka kwenye giza la ule msitu. Nilihisi mwili wangu kama unasisimka hivi, na nilipogeuka kwa kasi sikuweza kuona chochote. Yale macho yote yalikuwa yamefumba na kukawa kuna giza kama mwanzo tu. Na kumbe wakati nilikuwa nimegeukia upande huu, kule upande mwingine yale yale macho mekundu yalikuwa yanaonekana yakifumbuka na kunitazama mimi, na zile sauti za watu wengi wakinongonezana zikaanza kusikika tena. Sikuweza hata kujua walikuwa wananongonezana kitu gani, lakini nilikuwa nasikia tu sauti za ajabu ajabu zilikuwa zinazidi kupanda hewani, na niliposema nigeuke kwa kasi, yale macho mekundu yalipotea na kukawa giza, na hata zile sauti hazikusikika tena na kukawa kimya kabisa. Niliamua kusimama na huko nikiwa na hema kwa uoga. Mara nikaanza sasa kusikia sauti zilikuwa zinatokea kila upande, zilikuwa zinaniomba msaada wa kutaka kuwakomboa. Ile tu natafakari kusudi nione ni kitu gani ambacho kinataka kunitokea. Mara nikaona kuna watu wengi waliokuwa wamevalia nguo zao nyeupe zilizokuwa zimewafunika mwili mzima. Kila ambapo walikuwa wanazidi kunisogelea, ndipo zile nguo zao zilipokuwa zinazidi kutapakaa damu na kuzidi kutisha. Nilikuwa natamani kupiga kelele, lakini sauti yangu haikutaka kabisa kutoka. Na mwisho wa siku wale watu wote waliokuwa wanakuja na nguo zao nyeupe zilizokuwa zimelowana damu wakanisogelea. Kila mmoja alikuwa akija na kunifikia, anaisha kunishika na kunipaka damu katika mwili wangu tu. Kile kitendo kilikuwa kikinitisha kweli kweli, lakini wakati wao wakiwa wanaendelea kunifanyia kitendo kile, mara nikaanza kuona yule mtu aliyekuwa amefungwa mikono yake na minyororo na nguo zake zilikuwa zimetapakaa damu. Alikuwa kwa mbali kama kawaida yake, alikuwa amenipatia mgongo na huku alikuwa ameinamisha kichwa chake chini tu. Nadhani siku sio nyingi utakutana na mimi na utafanikiwa kunijua mimi ni nani. Yule jamaa alizungumza vile huku akiwa anataka kugeuka kusudi anitazame. Nilibaki nikiwa nashangaa tu na hawa watu waliokuwa wamevaa mavazi yao meupe walikuwa wakizidi kuning'ang'ania, na kila mmoja alikuwa anataka nimsaidie yeye tu. Kwa kweli akili yangu haikuwa kwa wale waliokuwa wananigombania, bali ilikuwa kwa yule jamaa aliyekuwa akinitokea mara kwa mara, yule Saganda. Saganda. Yule jamaa kaniita vile kwa sauti kubwa huku akiwa ananigeukia, na kasi ya kuachama mdomo wake ilikuwa inazidi, na huku damu zilikuwa zinamtoka mdomoni mwake tu. Wakati nimebaki na mshangaa tu yule jamaa aliyekuwa akiniita kwa sauti ya juu, na huku alikuwa analia kwa sauti na damu zikiendelea kumtoka. Na wakati namshangaa, mara nikaona kichwa chake kikiwa kinakatwa na kuruka hewani na kwenda kuanguka chini. Hali ile ya kukatwa kichwa haikumzuia kuniita. Kichwa kile kiliendelea kuanguka chini na huku kilikuwa kinaendelea kuniita vile vile. Wakati kile kichwa kinaendelea kuniita kwa sauti kali, mara nikamwona jamaa mmoja mwenye sura mbaya na huku alikuwa ameshika jambia mkononi na alikuwa anacheka na kupiga miruzi kila wakati. Aliinama kwenye kile kichwa na huku alikuwa anakiokota na huku alikuwa anacheka. Alikuwa ananitazama mimi kwa mbwembwe kweli kweli, na kichwa kilikuwa kinaendelea kuniita, lakini haikuwa nafuu kwake kwa sababu jamaa alianza kukitafuna taratibu kichwa kile. Saganda, Saganda, Saganda.
Kile kichwa kilikuwa kinaendelea tu kuniita licha kwamba kilikuwa kinatafuna na yule mtu ambaye alikuwa anaonekana ni katili kweli kweli. Lakini wakati kile kichwa kilipokuwa kinaendelea kuniita, nikawa nasikia sauti ya mwanamke ambaye alikuwa ananiita upande wa pili. Niligeuka kwa kasi na kukutana na mke wangu akiwa ananiita na huku alikuwa analia. Cha ajabu ni kwamba hata wale watu wengi waliokuwa wamevaa zile nguo nyeupe pia hawakuwepo kabisa na hawakuonekana tena muda ule. Saganda, Saganda, mke wangu alikuwa ananiita vile, lakini hata kile kichwa pia kikawa kinaniita na huku kilikuwa kinamaliziwa kuliwa na yule mtu. Saganda, amka, rudi huko ambako uliko, huko sehemu sio salama kabisa. Mke wangu alikuwa anazidi kuniita vile kwa akiwa anashindana na ile sauti ya kile kichwa ambayo ilikuwa inazidi kuniita tu, na kichwa kile kilikuwa kinaishia tumboni mwa yule jamaa katili ule. Saganda. Pale pale nikakurupuka usingizini, na ile tu naamka kutoka usingizini nilikutana na mke wangu, mjomba pamoja na mamangu akiwa amekaa pembeni yangu tu. Kwani kuna kitu gani ambacho kimetokea? Niliwauliza vile kwa sababu mama pamoja na mke wangu walikuwa analia tu muda ule. Tulia mjomba, unatakiwa kutulia sasa hivi. Mjomba Golani alinituliza vile na kisha kutoka nje. Wakati mjomba akiwa huko nje alizungumza na baadhi ya ndugu zangu, ndipo nilipoanza kusikia minong'ono kutoka kwao na nikaanza kuona baadhi yao wakijadilishana na kuanza kunichungulia. Mwanangu, una siku mbili mpaka sasa ulikuwa umelala tu bila kuamka. Siku mbili? Niliuliza vile kwa mshangao kweli kweli. Ndio mwanangu, ni siku mbili. Yaani tangu siku ile tumetoka kwa mganga ulizimia tu, na leo ndio umeamka mara baada ya kukufanyia kila aina ya dawa. Mama, hivi ni kweli nyinyi mnamwamini yule mganga yule? Na ndiye aliyekusaidia mpaka sasa hivi umeamka mwanangu. Mama alizungumza vile kwa akiwa ananisaidia kuinuka na kukaa kitandani. Zilipita siku mbili na hali yangu ikaanza kurejea na kuwa sawa, na hata yale mauzauza ya mwanzo pia hayakuwa yananitokea tena. Niliamka nikiwa na mtu mwenye furaha sana kwa siku ile na kisha nikatoka nje ya nyumba. Niliamka nikiwa na mtu mwenye furaha sana kwa siku ile na kisha nikatoka nje ya nyumba yangu na kukutana na mke wangu. Vipi hali yako? Na leo najisikia vizuri zaidi ya jana. Ni vizuri, lakini vipi ile dawa jana uliitumia? Mama aliniambia kwamba nisiitumie. Kwa nini? Wanasema kwamba siku ile wakati tunatoka kwa mganga niliharibu masharti kwa kumtazama aliyekuwa ananiita nyuma. Makubwa. Sasa hata kwa amejuaje? Aliambiwa tu na mganga alipokuja mara ya pili mara baada ya mimi kuzimia, na ndio akamwambia kwamba nisitumie tena ile dawa, na endapo ningetumia basi ningezua tatizo kubwa kuliko hata ile tatizo la mwanzo. Na ya mapya kabisa mwaka huu jamani. Lakini usijali kabisa mke wangu, hali itaisha tu na maisha yataendelea kuwa kama mwanzo. Sawa basi, ngoja mimi nikateke maji kisimani. Mtoto nimemlaza kwenye mti pale, utakuwa unamtazama tazama. Sawa, usijali, lakini wahi kurudie. Nataka kwenda kijiweni kwangu. Lakini bado hujapona vizuri mke wangu. Nafahamu ndio. Lakini siende kufanya kazi, naenda kuangalia angalia tu maendeleo. So najua wapo akina Changa peke yao tu pale. Haya sawa, alizungumza vile mke wangu, na huko alikuwa anaondoka zake na ndoo yake mkononi kwenda kuteka maji. Nilitazama mahali ambapo alikuwa amelala mtoto wangu na kisha nikaenda nyuma ya nyumba, yani msalani, kusudi nikapiga mrefu, yani kukojoa. Nilienda chooni, lakini hali ya kichwa changu ilianza kama kuhisi mawenge na maumivu kwenye paji la uso. Sasa mbona ghafla hivi, ni kitu gani hiki lakini? Nilikuwa najiuliza vile, na huko nilikuwa nimesimama tu na kushika kichwa changu. Niache. Niache, ananiua. Ilikuwa ni sauti ambayo ilikuwa nasikika kichwani mwangu na ilikuwa ni kali sana kiasi kwamba mpaka ngoma za masikio yangu zilianza kuniuma. Niache. Niache, unaniumiza. Unataka kunifanya kitu gani? Ile sauti ilizidi kulalamika tu na kupiga kelele za maumivu. Kwanza nilianza kukaa chini taratibu, na huku nilikuwa nimeshikilia tu kichwa changu, maana kilikuwa kinanigonga kama vile mtu ameshikilia nyundo na anagonga msumari kwenye mbao ngumu hivi. Niache. Niache, ananiua jamani, niache. Ile sauti ilikuwa inaendelea tu kuniumiza masikio yangu na kujikuta nilikuwa naanza kugalagala chini kama mtu ambaye alikuwa anawashwa mwili mzima. Taratibu ile sauti ilianza kupungua na kuanza kusikika kwa mbali kidogo, na kila ambapo ilikuwa inapungua ndivyo na maumivu ya kichwa pia ilivyokuwa inazidi kupungua. Mwisho wa siku ile sauti ilikata na kuanza kujihisi niko sawa.
Lakini wakati fahamu zinazidi kunirejea vizuri, ndipo nikaanza kusikia sauti ya mtoto wangu akiwa analia. Haraka nikanyanyuka na kisha kuanza kurudi mbele ya nyumba yangu. Hata masuala ya kwenda kujisaidia yalikuwa ameshakata kabisa kichwani mwangu. Nilifika pale ambapo alikuwa amelala mwanangu na kumkuta kumbe alikuwa amelia sana kwa muda mrefu na machozi yalikuwa yamemtiririka mpaka masikioni. Oh, pole sana binti yangu. Nani mbaya mama? Baba amekuacha. Nilikuwa nambembeleza vile mtoto na huko nilikuwa namnyanyua na kusimama naye. Taratibu akawa anaacha kulia na kumalizia hasira zake kwa kwikwi za hapa na pale. Nilianza kuzunguka naye kule nje mpaka alinyamaza kabisa na kisha kuanza kucheza kifuani mwangu. Saganda. Ikasikika sauti nzito na ya mamlaka kweli kweli. Nilishtuka na kuanza kutazama sauti ile ilikuwa imetokea wapi. Sikuweza kuona kitu chochote zaidi ya ukungu tu uliokuwa umetanda kila kona ya uwanja wa nyumba yangu. Sikuweza kuelewa kabisa ule ukungu ulikuwa ni wapi umetokea. Kichwani mwangu nikawa najua kwamba mke wangu labda atakuwa amechoma matakataka, lakini kila ambapo nilikuwa najaribu kuangaza sikuweza kuona chochote kabisa. Kichwani ndipo nilipokuwa nazidi kuchanganyikiwa, maana ule moshi ama ukungu ulifanya mpaka ardhi isionekane vizuri. Wakati nazidi kushangaa tu hali ile, nikaanza kuhisi miguuni mwangu kuna vitu vinatambaa, na nilipojaribu kutazama chini sikuweza kabisa kuona hata miguu yangu, kwa sababu kulikuwa na ukungu mzito ambao ulikuwa unazidi kutanda ardhini tu. Saganda, hauwezi kukwepa wala kukimbia hii kazi uliopewa. Tayari umeshachaguliwa na rafiki wa roho na hakuna atakayeweza kupinga wala kuzuia. Ilisikika ile sauti ya mamlaka ikiniongelesha vile. Nilishtuka sana kwa sababu nilihisi mtu aliyekuwa anazungumza alikuwepo karibu yangu kabisa, lakini kila nilipokuwa najaribu kuangaza sikuweza kumuona mtu yoyote. Sasa nilipokuja kutazama vizuri, ndipo nilipokuja kugundua kwamba na mazingira yalikuwa yamebadilika kabisa. Nilikuwepo katikati ya msitu ambao kwa mara ya kwanza kabisa niliwahi kuota kwenye ndoto, sambamba na wale bundi waliokuwa na lukaruka juu ya miti walikuwepo pia. Nilishangaa sana na huko nilikuwa naendelea kutembeza macho yangu kwenye ule msitu ambao walikuwa umejaa giza totoro, na huku bundi na wenyewe pia walikuwa naendelea kurukaruka huku na kule. Kilichokuwa kinazidi kunichanganya zaidi ilikuwa ni ile hali ya usiku, na wakati kichwani mwangu nilikuwa nakumbuka kwamba nilikuwa nimetoka kuamka na ilikuwa ni asubuhi. Ule ukungu ulizidi kutanda na kupaa hewani kiasi kwamba ilifika hatua nilishindwa kabisa kuona chini. Kuanzia kiunoni kwangu kuja juu nilikuwa naweza kuona vizuri, lakini kuanzia kiunoni kushuka chini nilikuwa siwezi kabisa kuona chochote kutokana na ukungu mkubwa uliokuwa umetanda. Nikiwa najitafuta na kuangalia ni wapi ambapo naweza kukanyaga, mara moshi mweupe ulikatiza mbele ya macho yangu kwa kasi kubwa kiasi cha kunifanya nishtuke na kuyatoa macho yangu kama dereva aliyepata ajali. Nilitulia tu na huku mikono yangu ilikuwa imemshikilia mtoto wangu vyema kabisa, ambaye nilijua kabisa niko naye kwenye hatari ile. Ule moshi ukarejea tena na kukatisha kwa kasi, na safari ukaanza kunizunguka katika mwili wangu kuanzia kichwani kushuka chini. Nilibaki nikiwa na ushangaa tu, kwa maana sikujua kabisa ulikuwa na maana gani kufanya vile. Moshi ule ulienda mpaka ukaingia kwenye ule ukungu ambao ulikuwa umetanda chini, lakini ulipoingia tu kwenye ule ukungu nikaanza kuona kama kuna mithili ya umbo la binadamu lilikuwa linatambaa na kulisogelea mbele yangu. Mara baada ya kutambaa kama hatua tano, ndipo ulipoibuka tena hewani. Uliibuka kwa kasi na huku ulikuwa unajizungusha tu kama upepo wa kimbunga. Ulifanya vile kwa muda na kisha taratibu ukatulia na kuanza kujitengeneza kuwa mtu. Nilibaki nikiwa nashangaa tu yale maajabu, kwa maana sijawahi kabisa kuona mubashara kwenye macho yangu. Alitokea mzee mmoja aliyekuwa na sura mbaya ya kutisha, ambayo laiti angetazama chakula cha moto kilichotoka jikoni kupikwa, basi lazima kingechacha tu muda ule ule. Alikuwa ni mweusi aliyevalia nguo nyeupe mwili mzima, na huku alikuwa na mwili uliokuwa unaelea utadhani ni moshi ama upepo hivi. Wewe ni nani? Nilijikaza na kisha kumuuliza swali hilo, na huku nilikuwa nimejawa na uoga kweli kweli. Rafiki wa roho, akanijibu vile huku akiwa na tabasamu. Rafiki wa roho? Ndiyo. Na ndiye niliyekuletea kitabu cha roho ambacho bado hujakubaliana nacho licha kwamba ulikipokea. Alikuwa anaendelea kuzungumza vile huku akiwa anaelea hewani kama moshi vile. Niliishiwa hata cha kuzungumza, maana kichwani mwangu nilikuwa na mawazo mawili mawili. Moja, nilikuwa na tafakari alichokuwa anazungumza, na cha pili nilikuwa na tafakari ule mwili wake ulivyokuwa, kwa maana ulikuwa ni kama muujiza kabisa kwangu. Ghafla kwa kasi alielea hewani na kuja hadi mbele yangu na kufunga breki kali, na macho yake yalikuwa usoni mwangu tu. Kama utashindwa kukubaliana na mimi, Basi jua kwamba kuna nafsi chafu zinakuwinda na zikikupata tu zitaenda kukutumikisha katika kazi zao chafu. Alizungumza vile yule mtu huku akiwa ananizunguka na huku alikuwa anamtazama mwanangu ambaye huyo alikuwa begani mwangu tu amelala usingizi mzito bila kujua usingizi ule ulikuwa umetoka wapi. Msaganda, aliita vile na kisha akaja mbele yangu kwa kasi akiwa anatokea nyuma yangu. Nenda kasome kile kitabu kwa umakini sana, alizungumza vile kisha akazunguka na kupotelea chini ya ule ukungu na kunifanya nibaki nikiwa na staajabu tu na kushangaa chini. Wakati nikiwa nashangaa pale chini, mara nikaona mazingira yakiwa yanaanza kubadilika na kuwa mbele ya nyumba yangu. Sikuwa na la kuzungumza zaidi ya kubaki na mshangao tu, na mwanangu alikuwa anacheza cheza na kuzungumza kile ambacho alikuwa anakijua mwenyewe. Ina maana kuna nafsi safi na kuna nafsi chafu. Sasa ni kwa nini niwe mimi asiwe mwingine? Nilikuwa nabaki tu naendelea kujiuliza mwenyewe. Vipi, mbona umeganda tu hapo jamani? Mke wangu aliniuliza vile kwa akiwa anatoka ndani. Ina maana kwamba hata wakati alipokuwa anaingia ndani, wakati anatoka kuchota maji kisimani, sikuwa namuona. Japo nilikuwa niko mbele ya nyumba tena usawa wa mlango kabisa. Nilikuwa najiuliza vile tu mwenyewe. Hamna kitu mke wangu, hamna kitu. Wakati narudi mimi hapa na kusemesha unijibu, umebaki umeduaa tu mpaka naingia ndani, umesimama tu uzungumzi. Hamna kitu kivipi sasa jamani? Hivi nilisita kidogo na kubaki nikiwa namtazama mke wangu. Umekipata wapi hicho kitabu? Nilimuuliza bale mke wangu kwa mshangao mara baada ya kumwona akiwa ameshika kile kitabu cha roho. Amenipatia mama. Amesema kwamba amepewa na mtaalamu uje ukisome ili wajue kwa nini kinakutaka wewe tu. Alizungumza pale mke wangu na huku alikuwa anakitazama kile kitabu. Hebu naomba nipatie hicho kitabu. Nilizungumza pale huku nikiwa nampatia mtoto na mimi nilikuwa nachukua kile kitabu. Nilianza kukitazama juu na kisha kusoma ile maandishi yaliyokuwa yameandikwa juu. Na mara baada ya kukitazama kwa muda nikaanza kugundua kwamba kile kitabu kilikuwa kina picha ambazo zilikuwa zinatembea kabisa. Nilianza kuona kama watu walikuwa wanatembea na huku walikuwa wanavuja na damu hivi, na wengine walikuwa na boruto na huku walikuwa wamefungwa minyororo shingoni pamoja na mikononi. Mara ya kwanza wakati nakiona kile kitabu nilikuwa naziona kwamba zile zilikuwa ni picha tu, lakini safari hii nilikuwa naona kabisa kama video, watu kabisa wanatembea juu ya cover la kile kitabu. Nilibaki nikiwa nashangaa tu kile kitabu na huku nisiamini kabisa kwamba kile ambacho nilikuwa nakiona nilikuwa nakiona kweli ama nilikuwa naota. Sasa utasimama nacho hapo mpaka saa ngapi? Akaniuliza vile mke wangu. Sikuweza kumjibu cha zaidi, nilisha kumtazama tu. Niko ndani mimi naandaa chai, alizungumza vile huku akiwa anaingia ndani. Niliachana naye na kisha kurudisha macho yangu kwenye kile kitabu na kukuta hali tofauti na vile ambavyo nilikuwa naona mwanzo. Badala ya kuona watu wakiwa wanatembea kwenye kitabu na huku walikuwa wanateseka, sasa nikawa naona picha zilikuwa zimeganda kama zamani. Nilibaki tu nikiwa nazitazama zile picha na huku nilikuwa na maswali mengi kichwani mwangu, maana nilikuwa najionea mapya kabisa ambayo nilikuwa sijawahi kabisa kuyaona kabla. Niliposhangaa kwa muda, ikanibidi sasa nijifanye nilikuwa nimezoea tu yale maajabu, na nikaanza kukifunua taratibu kile kitabu kwenye kurasa ya kwanza. Nilifunua na huku nilikuwa mwenye wasiwasi sana katika moyo wangu, kwa maana kile kitabu nilikuwa najua kabisa kwamba lugha yake iliyokuwa imetumika nilikuwa sijui kabisa. Nilipofunua ukurasa wa kwanza nikaanza kujishangaa mara baada ya kuona naweza kabisa kusoma maneno yaliyokuwa yameandikwa. Nikajikuta nikiwa napatwa na hamu ya kuendelea kufunua ukurasa uliokuwa unafuata, na nilipofunua tu nikajikuta nikiwa natulia na kuanza kukaza macho yangu kwenye ile kurasa. Sura ya kwanza ilikuwa imeandikwa kwa juu, na nikajikuta nilikuwa nashangaa sana na kujitazama. Kichwani nilikuwa najiuliza kwa nini mwanzoni nilikuwa nashindwa kabisa kusoma na sasa hivi niweze kusoma. Nilikuwa najiuliza tu maswali bila kuwa na majibu. Hivi nitakuwa naota ama jamaa kitabu kimebadilishwa sio kile cha mwanzo? Nilikuwa najiuliza vile maswali na huko nilikuwa bado tu nimekikodolea macho kile kitabu tena kwenye ule ukurasa wa kwanza kabisa. Mke wangu, niliita vile na huko nilikuwa nafunika kile kitabu na huko nilikuwa naingia ndani. Vipi tena, kuna kitu gani? Ngoja niende kwanza kwa mama mara moja. Kuna nini tena jamani? Hakuna kitu, sema tunataka kwenda kuzungumza naye. Uje unanitisha sana mume wangu. Hapana bwana, mbona kawaida tu. Basi naomba nisubiri twende wote.
Si ungepumzika tu mke wangu na mtoto, maana sitokawia kurudi kabisa. Hapana, hapana, hapana kabisa. Hata mimi umeshaanza kunishinda na moyo wangu hautaki kabisa kubaki hapa. Alizungumza vile mke wangu na huku alikuwa anaingia ndani na kwenda kumchukua mtoto. Alizungumza vile mke wangu na huku alikuwa anaingia ndani na kwenda kumchukua mtoto. Hebu naomba mshike kwanza mtoto nifunge huu mlango vizuri. Alizungumza vile huku akiwa ananikabidhi ule mtoto. Mara baada ya sekunde kadhaa wote wawili pamoja na mtoto tulikuwa njiani kuelekea kwa mama. Sasa hiki kitabu kilimfikiaje tena huko? Alisikika bibi yangu akiwa anamuuliza mke wangu na mimi nikiwa naingia ndani kwa mama. Hata sikumbuki kabisa. Mke wangu alijibu vile na usoni mwake alikuwa kama mtu aliyejaribu kukumbuka kitu ambacho kama alikuwa amekisahau hivi. Haya ni maajabu sasa haya. Na naona yanazidi kuwa maajabu zaidi. Ni kweli kabisa bibi ambacho nasema. Maana Saganda amekuwa kama mtu aliyerukwa na akili sasa hivi. Kuna muda unaweza kumsemesha kitu lakini hata kujibu. Anabaki tu anakushangaa kama vile mtu mgeni kwake. Na hata baadaye ukija kumuuliza tena na kuambia kwamba sikukuona. Mbona hii hali jamani haijawahi kabisa kutokea? Yaani tangu mimi nazaliwa na kufika umri kama huu sijawahi kabisa kuona jambo kama hili. Sasa bibi, hapo nadhani ya matatizo yatakuja kuisha kwa mume wangu kweli jamani? Hapa ni kazi ngumu kweli. Lakini kuisha yataisha tu. Hebu nenda kwanza ndani mkazungumze na mama yenu. Bibi ilimbidi sasa mwambie mke wangu aingie ndani kwa mama nilipokuwa nimeelekea mimi. Gorani. Bibi aliita vile kwa sauti iliyokuwa na msisitizo kweli kweli. Na mama. Mjomba Golan aliitika na huku alikuwa anatoka nyuma ya nyumba ya mama yake na kwenda kusimama mbele yake bibi. Unatakiwa kufanya jambo juu ya mpwa wako. Maana wewe ndio mtoto wa kiume uliobakia kutoka kwenye ile tumbo langu mimi. Unadhani mama mimi nitaweza kweli kufanya hicho ambacho unachoamini ya kwamba nitakifanya? Hata kama sina imani na wewe, lakini itakubidi ufanye tu. Hapana mama, mimi siwezi kabisa, maana inavyoonekana Saganda na matatizo makubwa ambayo hayataki kabisa kuisha. Sasa mimi nitawezaje? Yataisha endapo wewe na dada yako mtakuwa tayari kumsaidia mtoto wenu. Mama, na kwa nini unasema kwamba tumsaidie sisi na sio wewe? Una wazimu wewe eti? Bibi akamuuliza vile mjomba Ngolani, na huko usoni alikuwa anaonekana kuchukizwa sana na swali la mjomba alilokuwa amemuuliza. Yaani mimi niwahangaikie nyinyi watoto na bado niwahangaikie nyinyi watoto zenu tena? Mngekuwa mmekufa sawa, lakini bado mko hai. Hapana, mtafanya wenyewe tu ili swala. Mama, jua kwamba unanipatia kazi kubwa sana hii, na ndiyo kubwa wenyewe huo sasa. Na ndio mjue kwamba mpaka mmefika hapo hata sisi tulijitolea kwa ajili ya uhai wenu. Da. Mjomba Ngole anaelisha kuguna tu na huku alikuwa anakaa chini kwa uchovu mkubwa kweli kweli. Na tena unatakiwa ufanye kwa siri sana bila yeye mwenyewe kujua kwamba unafanya kwa ajili yake. Sasa ndo itakuwa nini mama? Na ni kwa nini iwe siri? Aliuliza vile kwa maswali ya mkopo na huku alikuwa anamtumbulia macho mama yake tu. Nitakwambia mara baada ya kukamilisha taratibu zote za tambiko. Alizungumza vile na huku bibi alikuwa anaondoka kwenda ndani kwake na mjomba akiwa anamshangaa tu asijue kabisa anamwambia kitu gani. Sasa mbona kimekuwa hivi tena? Mama aliuliza vile kwa mshangao sana na huku alikuwa ameshikilia tu kile kitabu na kufunua baadhi ya kurasa hivi. Ndio hivyo mama, maana hata mimi nimeshindwa kabisa kujua ni kipi kimetokea mpaka kimekuwa hivyo. Ama kitakuwa kimebadilishwa? Mama kaniuliza vile. Inawezekana, lakini kimebadilishwa vipi na wakati mlichokuwa mnakisoma nyie ndicho hicho sasa hivi nakisoma mimi? Ndio naposhangaa na mimi hapa mama. Ni kwa nini sasa hivi nishindwa kusoma alafu wewe uweze kusoma? Na wakati mwanzo ilikuwa ni kinyume kwamba wewe ulikuwa unaweza na mimi nilikuwa nashindwa. Mama, hapa inawezekana kuna kitu sio bure. Mke wangu alidakia vile mara baada ya kuingia ndani na kusimama mbele yangu. Wewe umesema kwamba nani amekupatia hiki kitabu? Mama aliuliza vile, na kabla sijamjibu nikamtazama mke wangu. Mke wangu alionekana kama ni mtu mwenye wasiwasi sana usoni mwangu na kubaki akiwa anatazama na kukosa la kujibu. Kila mmoja alikuwa anamtegea tu mwenzake ajibu lile swali, kwa maana hata mimi pia nilikuwa nimepewa kitabu na mke wangu na yeye alikuwa ameniambia kwamba alikuwa amepewa na mama. Saganda, mimi sina kuuliza wewe, hiki kitabu umekitoa wapi? Alinipatia mke wangu mama. Sino mama.
Aliita vile mama, na huku alikuwa anamgeukia mke wangu ambaye huyu alikuwa anamtazama mama huku alikuwa kama anavuta kumbukumbu kichwani mwake hivi. Abe mama, hiki kitabu umekitoa wapi mwanangu? Mama, mimi nashindwa kabisa hata kuelewa, maana nahisi kama nachanganyikiwa mara baada ya wewe kuniuliza na wakati ulinipatia wewe mwenyewe. Unasemaje? Mama alimuuliza vile mke wangu kwa mshangao ukweli, na kisha akanitazama usoni kwa shida kwamba kuna kitu alikuwa amekigundua. Umegundua kitu gani mama? Kuna kitu hapa kinaendelea na tukifanya mchezo ile tatizo alitokwisha kabisa hili. Alizungumza vile mama, na huku alikuwa anachukua kile kitabu na kukitazama kwa mara nyingine tena, na alituacha mimi pamoja na mke wangu tulikuwa tunatazamana tu. Je, ni kitu gani kitaendelea? Tukutane katika sehemu ya tatu. Hii inaitwa Roho. Sehemu ya tatu ijayo iko njiani.